Mara kwa mara Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alikuwa akisikika akizungumzia kuhusiana na bohari mpya ama sehemu ya kuhifadhia mafuta ambayo kwa upande wake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anaamini ya kwamba itakwenda kufanya mageuzi makubwa sana kwa upande wa uhifadhi wa mafuta, lakini vile vile pia kuondoa msongamano na kadhia mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye bandari ya mjini. Leo hii Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa mara ya kwanza amezindua bohari ya kisasa kuhifadhia mafuta hapa Zanzibar, na Rais wa Zanzibar kwa upande wake alikuwa na haya ya kuzungumza.
Tunaambiwa hapa bohari hii inaweza kuhifadhi lita milioni 21. Sisi hata kwenye upande wa mafuta hatukusudii kwamba mafuta yanayoletwa hapa yawe ya Zanzibar peke yake. Kama alivyosema mtendaji mkuu hapa aliotoa risala, tunakusudia sasa mafuta yatoke Zanzibar kwenda nchi nyingine ambazo hawana bandari. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake hata kwenye eneo la mafuta hapa Mangapwani pawe ni transshipment. Kwa hivyo ni mategemeo yangu tukikamilisha kazi hii tutakuwa tuna gati maalum kwa ajili ya mafuta na gesi. Tutakuwa na uhifadhi wa matenki kama haya kuanzia hapa mpaka mwisho wa eneo hili, ili Zanzibar iwe ni sehemu inayohifadhi mafuta na gesi kwa kanda nzima ya Afrika Mashariki na Kusini. Lakini pamoja na yote hayo, lazima tuwe tuna chelezo katika ukanda wote huu wa Afrika Mashariki. Meli zote hizi zinakwenda Mombasa kwa ajili ya kutengenezwa, kwa maana ya matengenezo makubwa, matengenezo madogo, zinakwenda Mombasa na zinapita hapa hapa kabla ya kufika Mombasa. Kwa nini na sisi tusiwe na chelezo kwa ajili ya kuhudumia meli zote za kimataifa? Kwa hivyo ndugu zangu, tunaposema bandari jumuishi, tunakusudia bandari kubwa ya aina yake, na kwa maana hiyo itabidi eneo lote hili tulifanye kuwa ni mji wa bandari. Hii si bandari tu, ni mji wa bandari. Tunataka uhifadhi wa mafuta katika nchi yetu utosheleze mahitaji ya Zanzibar. Kwa sasa hii bohari moja hii, kwa sasa hii inatosheleza mahitaji ya mafuta kwa Zanzibar kwa mwezi mzima. Kwa sababu Zanzibar sasa hivi tunahitaji ni kati ya lita milioni 15 mpaka 20. Hawa wana 21. Lakini hapo sio mwisho wetu. Tunataka tuwe tuna kitu kinachoitwa hifadhi ya kimkakati ya mafuta, Strategic Fuel Reserve. Maana yake ni kwamba angalau mafuta ya miezi mitatu yanayohitajika katika nchi yawepo. Kwa hivyo hii peke yake haitoshi, lazima sasa tuongeze ili kuwa na angalau hifadhi ya miezi mitatu katika nchi yetu. Hiyo itatupa uhakika wa jambo lolote likitokea duniani, sisi hatupati tabu, mafuta angalau miezi mitatu tutakuwa nayo. Lakini la tatu, tunakwenda mbali sasa, si swala la nchi tu, si Zanzibar peke yake. Tunataka mafuta ya hapa tuweze kuuza kwa nchi nyingine. Kwa hivyo tutayaweka hapa ili tuwauzie wengine.
Ayo TV haikuishia hapa, imeamua ishuhudie yenyewe kwa upande wa wataalamu ambao waliochora ramani hii na kudondosha bohari hii na kutupa fakti za ufundi kabisa, bohari hii imejengwa jengwaje na iko vipi, kama hapa wanavyoanza kutuelezea.
Tofauti kubwa kwanza bohari hii ina miundombinu ya kisasa. Vile vile cha pili, bohari hii ina uwezo mkubwa wa kuhifadhi mafuta yaliyo mengi zaidi kulikoni bohari ya Mtoni. Vile vile kama ulivyosikia ni kwamba meli kubwa zenye uwezo wa kufunga mpaka tani 45,000 zina uwezo kabisa wa kufunga na kushusha mafuta ndani ya bohari hii bila wasiwasi kwa miundombinu ambayo tumeiweka hapa. Lakini vile vile umesikia kwamba mafuta yanayoshushwa hapa ni rahisi zaidi vile vile kuunganishwa na shughuli za kiserikali za ukusanyaji kodi, kwa sababu mita tulizozifunga hapa zina uwezo vile vile wa kupeleka taarifa katika vyombo tofauti tofauti vya serikali. Kwa hiyo hii ni modern depot, ni bohari ya kisasa ukilinganisha na bohari ya Mtoni. Lakini cha tatu, hapa tuna uwezo mkubwa wa kujaza magari mengi kwa wakati mmoja. Kama ulivyosikia ni magari 8 Yanaweza yakajazwa kwa wakati mmoja na yote yakaondoka chini ya dakika 20. Kwa hiyo tunajivunia kwamba ni bohari ambayo ina uwezo mpana wa kutoa huduma kwa watu wa Zanzibar kwa umakini zaidi.
Unadhani sasa serikali ya Zanzibar inaelekea wapi wakati huu ukiwa ni mwanzo wa bohari kama hii ya mafuta ambayo ni kubwa, ambayo naweza kusema kwa mara ya kwanza ndio imejengwa, ambayo imesimamiwa na Watanzania kwenye masuala haya ya ujenzi?
Kwanza mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kutokana na hotuba yake aliyosema leo. Mipango aliyonayo ni mipango madhubuti na sisi kama wafaidika wa mipango hiyo tumejiweka tayari kupokea mabadiliko ambayo yeye ameyakusudia yafanyike hapa Mangapwani. Kwa hiyo tuko makini, tuko madhubuti na tuna uwezo mkubwa wa kuyapokea hayo mabadiliko. Tunawakaribisha na watu wengine kuja kujumuika nasi.
Tulianza from the scratch, tulikabidhiwa huu uwanja ukiwa na minazi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alhamdulillah leo tuko hapa. Bohari tunaiona, kila mtu ameisifia kazi yetu, na tunashukuru kwamba hiyo kazi tumeifanya kwa ufanisi mkubwa sana bila kuwa na hiccups zozote ambazo zilikuwa serious. Naam.
Tumeambiwa kwamba ujenzi huu ulianza mwaka jana 2020. Tunaona ni haraka zaidi. Nini ambacho kilikufanya muwe na spidi zaidi mpaka kufikia mwaka wa leo basi kumalizika?
Okay. Kwanza kabisa unapopewa mradi kama huu inatakiwa uzingatie sana muda. Tumeujenga huu mradi kwa miezi 14, 14 calendar months, ikiwa inahusisha kuanza kuweka jiwe la msingi mpaka tunamaliza. Kikubwa ni efficiency ambayo tunayo katika timu yetu ya wafanyakazi, pia kwa kushirikiana na client kuhakikisha kwamba vibali vilikuwa vinapatikana kwa wakati. Kwa hiyo kila hatua ilikuwa inakwenda kwa mujibu wa ratiba ambayo ilikuwa imepangwa. Kwa hiyo tunashukuru sana efficiency kubwa tuliyoonyesha hapa. Ni timu nzima ya Jobplan na sio mimi au mwenzangu, lakini ni timu nzima ya Jobplan ambayo imehusika katika kuufanikisha huo mradi ufikie mpaka hatua hii na ukamilike kwa wakati uliokuwa umepangwa.
Kiufundi kabisa, bohari hili limekusanya nini na nini?
Hii bohari hii, kikubwa ambacho inafanya bohari hii ni kuhifadhi mafuta ambayo yanapokelewa na meli ikiwa baharini. Meli ikishafunga gati inashusha, inapokea mafuta, na baada ya kupokea mafuta wana distribute yale mafuta kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini katikati hapa kuna infrastructure au miundombinu mbalimbali ambayo lazima haya mafuta yapitie kiusalama, kiutendaji, kivipimo. Kwa vitu vyote hivi tumehakikisha kwamba bohari hii inakidhi, mtu asiibiwe, mtu akihifadhi mafuta yake hapa ana amani kwamba mafuta yako salama, kwa sababu kuna efficiency katika vifaa vya kuzima moto, firefighting, na matenki yenyewe yamejengwa kitaalamu sana.